Hivi mbona kunielewa mke wangu? Ni adabu gani kuna usiku usiku afu kisa hela? Afu hela ya kusuka tu, hela ya kusuka tu kisa hela. Ndio adabu gani mke wangu? Mimi sikwambia sina hela, sina hela. Eh? Hebu nielewe nikwambia mimi sina hela mke wangu.
Tena tafadhali kabisa usijitoe ufahamu. Tena nakuomba usijifanye nduhu wewe. Kumbe una akili zako timamu. Upo. Hivi wewe Faima, mimi kwa uzuri huu nilokuwa nao niende kwenye harusi ya rafiki yangu sijasuka, sijapendeza. Una akili timamu wewe? Umeona eh? Yaani mimi nimekuomba hela leo una siku ya pili hujanipa hela. Na kuja kukwambia tu unaniambia wewe usijifanye nduhu wewe. Akili unazo kabisa timamu. Hivi unavyoniangalia mimi Faima eh? Niangalie vizuri. Unaponiangalia hivi, mtoto mzuri kama mimi, niende kwenye shughuli ya rafiki yangu eti sijapendeza. Hivyo mwanaume mzima anakushinda 50,000 ya kweli? Hey, baba hapo una kitu. Usijifanye ndugu. Una akili zako timamu. Nataka hiyo hela niende kwenye shughuli ya rafiki yangu, usinichanganye.
Mimi hela sina. Na siku ya nne jobu sijaingia. Muona bwana. Hapa nikika nyumbani na zula zula. Kwa mke wangu sina hela, nakwambia sina hela nielewe basi mke wangu. Hapo unaniamsha usiku kama hivi. Mambo gani haya?
Ah. Naona hujanijua vizuri. Unanisikia tu Faima, Faima mkorofi, hujanijua vizuri. Nakwambia hivi, hii hela utatoa. Unavyonigeuzaga hapa kama samaki nguva, eh? Alafu eti unaniambia hivi mwanamume mzima mimi hela sijui nini na nini na nini. Kauze chochote unipe hela. Ninachokitaka hapa mimi hela, mzee wangu. Si unanielewa? Usitaki kunitania unajua. We?
Okay sawa. Mimi nitaposti.
Ndio hivyo ufosi.
Ah, poa.
Sio unatugeuza geuza kama samaki nguva, alafu leo hii we unataka kuniletea mambo kiboya mimi? Sikia kina ndezi mimi. Na wanaume hawa siku zote kuwachekea ndio kama hivi, yanakukuta. We! Hivi wananichukuliaje huyu? Yaani anavyonibinua binua kama visamaki anioni. Ila siku ya hela tena tunaanza hea hea. Sasa leo ndo nitamuonyesha mimi naye. Mimi ndo Faima. Hajanijua vizuri. Nitakuletea mambo ya kijinga hapa.
Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma. Ashindi na jambo lolote, Demnoma. Tishu na mtu yoyote, Demnoma. Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma.
Hivi wewe na Duga mwanangu mnanitafutia nini? Mnanitafutia mimi kesi, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu. Hiki kitu ukielewe na kikuingia akilini. Huyo Kidemnoma tayari ameshapata mchumba, anatoka huko Tabata, na huyo mchumba ana fedha zake. Na imani wewe na Duga mtampa bange tu mdogo wangu, na sio pesa kama anavyotaka mimi au anavyotaka yeye.
Tulia Mlamu, mbona ungeongea sana Mlamu? Au unanikataa mimi?
Wewe huna hadhi ya kuwa na mdogo wangu.
Sikilize sasa.
Mwenye hadhi ni huyo shemeji yangu kutoka huko Tabata, kwa sababu ana vichenji vyake. Wewe maskini na mwanao Duga mnataka kumuongopea tu mdogo wangu na kumdanganya. Wapumbavu nyinyi.
Sikiliza sasa Mlamu. Mbona nani? Dede, Demnoma. Demnoma kwangu kanasa kwa chomoka. Yaani sana sana yeye anaweza kaa shamba ama mimi kisiki ama yeye kisiki mimi shamba. Umeona? Sasa Mlamu unapokuwa unaongea mbwambwa au kisa nimekuita Mlamu.
Mwanangu, hivi unajua mwanangu unajua unanichekesha kweli ujue. Nimecheka hivi, nimecheka kwa sababu unavyoongea tu huyo na sijui Kidemnoma, sijui Dede kashanasa. Sasa Dede anaolewa mwanangu. Kama Dede anaolewa, wewe kaa tu hivyo mwanangu na ulimbukeni wako, mibugabuga sijui mitisheti hiyo. Dede mwanangu wewe Dede umpate.
Tulia Mlamu.
Anampata mwenye fedha zake kutoka Tabata huko TOT yani.
Tulia Mlamu, usipige nyingi nyingi mbwambwa sana Mlamu. Umeona? Yaani wewe utaongea sana, utanikataa mimi, lakini Dede hawezi kanikataa. Yaani wewe utabakia kuwa shemeji yangu tu.
Yaani wewe mwanangu wewe kavu. Sasa sikia nikwambie kitu yani. Sikiliza mwanangu nikwambie kitu. Wewe mwanangu jikatae. Kuhusu masala ya Dede, achana na Dede kabisa.
Hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi. Hizi hapa basi ya uzito.
Ai, we babu, achana na mimi mwanangu. We vipi rafiki yangu? Yaani wewe mwanangu unakaa unajiongopea tu, nitampata Dede, nitampata Dede wewe mshamba kama wewe. Jikatae huko, tusipotezeane time, tusipotezeane muda, tusaribiane mudi. Nenda zako huko mshamba mmoja wewe.
Ana mabwana tele kama utitili, anajichetua kama hana akili, akili zake chendu kila siku.
Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Demnoma, huyo ndiye Kidemnoma,
Mama, Doga nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
huyo ndiye Kidemnoma.
Kuna tatizo?
Huyo ndiye kidemnoma, huyo ndiye kidemnoma.
Shida ipo, lakini sio shida kubwa sana. Ila akifika hapa, wewe mwambie konda shamba alikuja kuulizia hapa. Maana kama moto kachakoza sasa hivi.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu
Mimi dada yake napaswa kujua hilo tatizo mimi.
Sio kila tatizo litakojua wewe.
wote wana kichwani zero, hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna.
Sasa kama mimi na yeye tunagombaniana mke, ina maana nikwambia wewe? Wewe fikisha taarifa tulizokuagiza. Fikisha taarifa.
Huyo ndo Duga huyo,
Sawa, nitazifikisha.
Eti sawa, unanichekea kwani mimi nimekuja kukuchekea wewe?
Sasa unataka nilie? Kwani tatizo liko wapi?
Ndio nishakwambia mwambie kama kachakoza safari, kachakoza moto kwa shamba na ndo atajua sasa hivi.
Mdogo wangu naye kakanyaga. Wa makona avojua kuzira kaitafuta safari hii.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero, hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna. Oh, huyo ndo Duga huyo, oh, huyo ndo Duga huyo, hanaga huruma hata kidogo. Huyo ndo Duga huyo, kwenye anga zake ana dogo, anakukecha tu.
Shabani mdogo wangu, kuna swali nataka nikuulize.
Niambie sister. Niulize, haina shida.
Umeenda skani leo?
Ah, skani leo sijafika, lakini hapa ndo natoka home ndo naingia maskani.
Naomba basi ukienda skani ukimwona Duga mwambie sasa nakutafuta.
Ah, ni kwema lakini
Kwema. Hamna shaka yote ni kwema tu.
nimeingia wasiwasi kidogo.
Hamna, ni mambo tu ya kifamilia. Ukienda mwambie sister anakuita nyumbani haraka.
Ah, basi haina shida. Mimi nikifanikiwa kukutana na Duga, mimi nitamfikishia taarifa zako.
Naomba mwambie chapu kwa haraka namhitaji nyumbani.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero, hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna.
Kama kaa
Oh, huyo ndo Duga huyo.
wewe unachili
Nimetulia.
unacheki mistari yako.
Inapiga piga mistari hapa si unajua.
Ndio. Sema muda fulani hivi nimepita pale maskani sijakuona. Ila nimekutana nawe hapa. Ah, okay. Bora nimekutana ila ujumbe wako kutoka kwa sister yako. Kuna muda fulani hivi nilikuwa njiani hivi nimekutana na sister yako wewe. Bwana, nimekutana naye akaniachia ujumbe kwamba wewe na yeye muonane. Akutafuta tangu asubuhi hajafanikiwa kukuona. Nasema kwa kuwa nimekutana naye imefanya uonane bwana, uonane naye. Umeona bwana?
Baridi poa, haina noma mdogo wangu jamaa. Oe. Watulia kwanza. Njoo. Na wewe hapa njoo. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Sawa.
Ah, simu yako ina bando.
Eh, na bando.
Ah. Kwa humo nikiingia nini wazungu kama kawaida wanaonekana.
Eh, unawapata.
Ile basi nigie tambo ile hapo mimi niingie duniani niwacheki wazungu.
Nikupe simu yangu? Niache kwenda napokwenda nikupe simu yangu mimi?
Kwa tunajibizana tena au?
Ah, ah, naona sikuelewi. Sasa mimi nitakupaje simu yangu?
Nimekwambia nigee tambo hilo hapo ile unaita mapepe. Kwa hiyo tunajibizana au sio?
Ah ah.
Eh?
Ah, sio kama najibizana nakupaje simu yangu ya kaka, mimi sinaondoka.
Oa eh.
Alafu kabisa nikuashie bando kae, mimi nakusubirigi tu.
Oa. Nisikilize babu nikwambie kitu kimoja. Sio umenielewa? Nimekwambia nigee tambo ni cheki wazungu. Mbona kama hivyo mchumba funa katakata viuno? Kwa tunajibizana. Tunajibizana na kuelekeza.
Hapana. Sasa mbona kama unafoka?
Ah, baridi lete tambo hilo hapo. Ah, baridi basi poa haya. Nigee tambo lako.
Nakupa unanirudishia lakini.
Eh, nakurudishia na cheki wazungu afu nakurudishia.
Ngoja nikuashie. Unanirudishia.
Nakurudishia ndio lete basi hilo tambo. Mbona kama hivyo? Poa hapo kwenyewe poa. Baridi jichenge.
Sasa mimi nitaondokaje wakati simu yangu unayo wewe?
Oh, unajichenga ujichengi?
Nataka simu yangu.
Unataka simu yako au sio? Una shilingi ngapi? Una hela? Hasa nakuzaje simu hapo hela una? Oa tembea basi. Oa wewe. Oa. Oa wewe. Oa.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero, hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna. Oh, huyo ndo Duga huyo, oh, huyo ndo Duga huyo, hanaga huruma hata kidogo.
Ah, brother.
Vipi ndugu yangu?
Fresh brother kama kawa.
Wewe mwanangu hapa ndo nimekukumbuka sasa. Vipi kwanza ulifanikiwa?
Nimefanikiwa lakini kilichonikuta ndugu yangu sio poa. Yaani sio poa. Oa yule mshikaji ana roho mbaya. Sasa kwa nini hujaniambia ndugu yangu mapema?
Unajua nini? Mimi hilo nilijua kabla.
Ila kwa sababu wewe mwenyewe ulisema, oh, mimi na shida naye muhimu sijui. Nikaona aka kwa nini nikubanie? Inabidi nikuelekeze. Yule Duga mimi mwanangu. Tena mwanangu kabisa yani.
Ndio.
Baadhi ya mali zake wananileteaga mimi naziuza nampelekea nini? Pesa yake. Lakini akiamua kwake jamani mshamba kishenzi. Alafu anakuaga achekeshi yani. Kila mtu anamjua kubuza yule Duga ni nani. Kwa ndugu yangu bwana, pole, pole sana.
Eh bwana yaani bora usingenielekeza. Yaani ningekuwa na amana. Lakini nimeenda kule kitu alichonifanyia kusema kweli yani kinaniuma, yani nimekiweka hapa mwanaume. Yani kinaniuma, yule mshikaji mshamba.
Mimi ndugu yangu bwana sina chochote cha kukwambia zaidi ya kukwambia tu pole. Yule mwanangu ndo Duga. Kwa hiyo hizo habari tena sasa hivi mimi nadhani ushajionea. Huto tena hutomfuatilia tena.
Ila tu bwana mimi nashukuru lakini.
Au tuanze tu basi tena.
Ah, huko mimi siwezi kwenda. Mwambie tu apunguze.
Poa bwana ndugu yangu.
Ah, poa, mwambie apunguze ushamba mwanao.
Chizi kimemlamba yule.
Oh, huyo ndo Duga huyo. Oh, huyo ndo Duga huyo. Hanaga huruma takida.
Vipi?
Kaka, nimeibiwa kakaangu.
Umeibiwa nini?
Nimeibiwa simu kaka.
Nani aliyekuibia?
Kuna mkaka hivi ana rasirasi. Ndo kaniibia simu yangu kaka.
Hebu nyosha maelezo kwanza.
Kuna maeneo wanaitaga wanapenda kukaa kaka wengi. Sijui mtaa gani huyo kaka, mimi sipajui.
Hebu sikiliza. Hebu nielekeze vizuri basi kwa utulivu.
Kaka, nimeibiwa simu.
Mazingira uliyoibiwa ni mazingira yapi? Hebu jaribu kuninyoshea maelezo. Yaani huyo unayemzungumzia ni yupi?
Kaka rasirasi hivi ndo kaniibia simu yangu.
Ukimwona unaweza kumfahamu?
Namfahamu kaka.
Utamfahamu.
Namfahamu wallahi.
Hebu twende.
Twende kaka, nakupeleka sasa hivi.
K Mo Flavor. Huyo ndiye KIDEMU NOMA. Huyo ndiye KIDEMU NOMA. Ashindi na jambo lolote. Tishwi na mtu yoyote. Huyo ndiye